Tuone kwa mikakati yako, tumuone Yesu wako. Kwa usitupe maneno mengi. Anasema nanyi mtakuwa harufu ya Kristo, harufu ya uzima iletayo uzima. Na wale wengine Biblia inasema itakuwa harufu ya mauti iletayo mauti. Sasa jiulize, kwenye kazi uliopo wewe ni uzima uletao uzima? Unatofautishwa kwa Yesu wako, yani harufu, yani ukiwepo hekima yako Huramu, una stand out. Tiro pengine kulikuwa na wafua vyuma wengi, pengine kule Tiro kulikuwa na wafua vyuma wengi, lakini naomba niwaulize, angalia Biblia inasema Suleiman na utajiri wake wote aliacha wote, alikwenda kwenye kijiji kimoja tu, akaenda akampiki kijana mmoja anayeitwa Huramu, akamkabidhi tenda yote ya palace. Wafalme wataijia ile nuru ya kuzuka kwako. Haleluya! Hawaji kukutizama kwa sababu wewe ni mzuri, hawaji kukutizama kwa sababu unavaa suti sana na unapendeza. Wanakuja wakisikia the great exploits, mambo unayofanya. Kila mtu anataka kujifananisha na kujiambatanisha nayo. Hakuna mwanadamu anayetaka kuambatana na ujinga, wala hakuna mwanadamu anayetaka kuambatana na mambo ya chini. Wanadamu wengi tumeumbwa kutaka kuambatana na spirit of excellence. Bwana apewe sifa. Hekima ya kiungu inakupa kutafutwa. Niliwahi kufundisha hapa nikasema when they come to the rising, yani, na ile hekima inapokuwa kufanya mambo makubwa lazima utoke kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumjua Mungu ni pamoja na kushika principles za kingdom, maarifa ya Mungu. Na mojawapo, kama nilifundisha last time, tulikuwa pale last week, moja ya principles za kiungu za kufanikiwa ni ile harmonization kati yako wewe. Nilisema hivi, usiende kutafuta kupartner na mtu mwingine kama wewe mwenyewe hujapartner ndani mwako, hujajipartner. Sasa mnakumbuka harmonization yako mwenyewe between the conscious and subconscious mind. Watu wawili, sisi tumeumbwa kwenye two in one. Conscious mind ni one nafsi, subconscious mind another nafsi. Ili kufanikiwa lazima kuwe na alignment ya hivyo vitu viwili. Na nikawakumbusha kwenye Mathayo 18:19, watu walishangaa sana. Nikawakumbusha hilo somo, nikasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana, wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hiyo ni moja wapo ya principle. Wawili ni nani? Ni wewe. Usiende kutafuta mtu wa pili nje. Conscious mind yako na your subconscious mind. Yaani kuna saa wewe hapa mdomoni unatamka vitu kabisa, unatamka vitu kabisa, lakini ukienda ukikaa, mawazo yako yanakupa picha nyingine. Si ndio tulisema last time? Unaomba kabisa, unalia na kugaragara kabisa, umeomba gari, umeomba gari na kulia na kugaragara. Ukirudi ukikaa na wakati unawaza, mawazo yako yote yako kwenye vile ambavyo unadaiwa vikoba, vile unadaiwa, vile ambavyo hujui namna utapata, vile ambavyo tayari there is no harmonization kati yako wewe binafsi. Kwa hiyo there is no way utafanikiwa. Kwa ni lazima ukitaka hii kompyuta lazima uione hii kompyuta kwa kuiomba na kwa kuiwaza. Kama unanielewa sema amina. Nilifundisha sana last time na ndio nilitoa mfano wa yule driver taxi. Naomba nirudie hapa. Nilitoa mfano wa nini? Wa driver taxi. Nikasema hivi, imagine leo unataka kutoka hapa unaenda Tengeru, si ndio? Alafu umeingia kwenye taxi. Sasa umeingia kwenye taxi unaanza kumdirect. Sikiliza, nisema subconscious mind yako wewe, subconscious mind yako wewe ndio driver wa maisha yako, ndio anayekupeleka kwenye destiny. Conscious mind inaona tu na nini, na ndio inamguide, ina feed subconscious. Kwa kama hakuna alignment kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani, forget kufika. Sasa angalia, driver wako wewe anayekupeleka nilisema ni subconscious, si ndio bwana? Sasa angalia, umeingia kwenye gari, unamguide driver taxi, Huyo sasa ni conscious, anampeleka nini message? Subconscious mind. Sawa? Okay, unaweza kumwambia mimi nataka kwenda Tengeru. Umeingia driver anataka kuwasha gari, unasema hapana, lakini nataka kwenda Sanawari, sijui ni Sanawari niende kwa sababu Tengeru ni mbali. Ngoja ngoja, sijui nipite Ngulelo, hapana, lakini labda Kijenge, kwa sababu najua nikifika Kijenge pale vitu ni rahisi, kwa sababu Tengeru vitu ni ghali. Hapana, labda niende kwanza Njiro. Driver taxi anakushusha kwenye gari yake. Sasa hujui unakotaka kwenda. Unapotoa directions 10 kwa driver, at the end of the day driver hajui akupeleke wapi. Hutaenda Tengeru kwenye destination yako. Bwana asifiwe. Hutafika kwenye destination yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye taxi, nilitoa huo mfano, driver taxi akufikisha unakokwenda, lazima umpe direction kamili. Mimi ninakwenda sehemu fulani, driver atakupeleka. Kwa mara nyingi message tunazozipeleka kwa driver wa maisha yetu ni mixed. Unamchanganya, hajui hata akupeleke wapi. Unaomba hiki, mawazo yanaomba kile, unawaza kile, umekataa kile, umejikataa kwa pale, umehuzunika hapa, umeona huwezi kile. Kwa hiyo unamconfuse driver wako ambaye ni subconscious mind. At the end of the day uko pale pale, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, vicious cycle, unarudi pale pale. Ndio tulijifunza principle mojawapo ya kufanikiwa ya kiungu. Listen, peleka message inayoeleweka kwa driver wako, subconscious mind. Peleka message inayoeleweka kwenye utu wako wa ndani. Ukilala, waza, ona unachotaka kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwaza, ukiwa unalala umemaliza. Watu wengi sana wanapopanda kitandani kulala ndipo kipindi na wataalamu wanatuambia wakati unapopanda kitandani kulala, pale ndipo unapopeleka strong message na kumwacha, kwa sababu saa hizo conscious mind imetulia. Kwa hiyo lile lingine ndilo utu wa ndani unafanya kazi sana kudigest na kutengeneza mambo ili yatokee. Sasa angalia, umetoka kuomba sana, umetoka kufunga sana, umetoka kulia sana. Unapopanda kitandani kulala, ni mawazo gani huwa unalala nayo? Ni meseji gani huwa unazipeleka? Unapoamka asubuhi, unaamka na vitu gani asubuhi? Ni masikitiko, ni huzuni, ni hasira? Meseji gani unapeleka kwenye mind yako? Kwa ni lazima wawili nyie mtakapopatana na kuniambia mnachotaka, mimi nafanya. Wewe binafsi kwanza, kabla hujamtafuta Jaki wa kuomba naye. Kama unanielewa sema amen. Haleluya. Sasa leo nataka niwape hatua tatu za kufanikiwa. Siri. 3 steps to succeed or 3 steps to success. Leo nataka niwape nini? Hatua tatu za kukufanya ufanikiwe kwenye maisha, whether ni kwenye kazi unayofanya, kwenye biashara ama kwenye kitu chochote. Kitu cha kwanza, very important, fanya kitu unachokipenda. Acha kudandia vitu vya wenzio. Na Watanzania wengi tuko hivyo. Ikiona mtu amefanya kitu naona nataka kukifanya. Je, unakipenda? Hata Biblia inasema Mungu anapenda wanao a cheerful heart, mtu anayetoa hata kwa furaha. Si ndio anasema hivyo? God loves a cheerful giver. Usione kwa sababu mimi nimetoa alafu na wewe ukatoa. Haiendi hivyo. Yaani unatoa kwa sababu ni furaha, yaani ile furaha ya unachokifanya. Kuna vitu ukiviingilia kama hupendi hufanikiwi kwa sababu utaacha. Kuna miwatu imefanikiwa kwenye line fulani kwa sababu they have passion, wanapenda, ndio maana wameweza kuwither all the storms. Otherwise ukipigwa kidogo tu kama hupendi unachokifanya unaacha. Kwa hiyo namba moja, tafuta kwenye maisha kitu unachopenda ndani yako. Unapendaga nini? Hicho focus on it. Usiambiwe na mtu, usifuate mtu, wewe ndani yako unasikia kupenda nini. That is one principle ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili, specialize In some particular branch of work. Yani kuwa specialize manake nini? Yani specialize kwenye eneo fulani, alafu strive to excel in it. Usishike, usishike, usishike. Hapana. Wewe, mimi nataka kufanikiwa kwenye kufuma masweta. You understand? Yani fuma, specialize, tafuta, innovate, create, fanya mambo makubwa kwenye hiyo laini yako. Halafu mpaka ujikute kwamba yani kila mtu akitaka kutafuta mfumaji sweta lazima akutafute wewe. Kama unanielewa sema amina. Specialize. Ni kitu gani unapenda? Sasa namba 2, specialize. Yani focus kwenye kile kitu, concentrate pale, ongeza ile hekima ya kiungu, maarifa ya kiungu. Mungu akupe kufanya vitu vikubwa kwenye ile laini yako wewe, sio laini ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi nawapenda sana gwaride, nikiangalia gwaride la jeshi. Huwa napenda sana kuangalia gwaride la jeshi kwenye matamasha mbalimbali ya kitaifa. Hivi umewahi kujiuliza swali wakati yule jamaa anasema alafu wanatembea shwa shwa shwa, wamenani, walivyonyoka na nini, alafu mmoja wao atake kwenda kwenye nafasi ya mwingine. Umewahi kugundua kitakachotokea pale? Yaani mwingine ajisikie tu kwamba hapa nilipokaa, mimi nataka kwenda pale mbele nionekane zaidi wakati natembea. Umewahi kugundua kwenye lile gwaride nini kitatokea? Mparanganyo, pengine unaweza ukaangusha hata wengine wote, maanake wale majamaa wametembea wamenyoka. Mara nyingi kwenye life tunajiangusha wenyewe na tunaangusha wengine kwa sababu ya kutaka kukonka na kupai nafasi ambazo sio zetu. Tafuta eneo lako wewe, na hekima ya Mungu ikupe eneo lako unalolipenda, na Mungu kaliweka ndani yako, kashaliweka. Bwana asifiwe sana. Alafu ng'ang'ana nalo. Sasa la tatu ambao ni very important, step ya tatu ambao ni very very important, very important. Sikiliza nikwambie, ili kufanikiwa, wanasema hivi, your desire must not be selfish. Yaani hakikisha unachopanga kukifanya kwenye maisha ili ufanikiwe kinagusa na wengine. Usitangulize maslahi yako mbele. Na huyo ndiye Mungu. Sio kama mnanielewa. Your desire must not be selfish. It must benefit humanity. Mataifa mengine wamefanikiwa sana kwa sababu ya hili jambo. Sisi mara nyingi unapoanza kuandaa kitu cha kwanza unaanza kuangalia faida yako, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tayari umeshajiwekea limitation. Sikia, wanasema hivi, ule mduara wa mafanikio hakikisha unaupanua kwa wengine, ndio success yako. Ule usianze kutaka kufanya kitu ukijitengenezea kamduara kadogo. Na kamduara kadogo tumekatengeneza vipi? Kwa kuwa unajiwazia faida yako, mimi nitafanya, mimi, mimi. Ukishaanza kuwaza mimi, mimi, Mungu hayuko hivyo. Mungu sio mimi. Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanaye mpendwa. Mungu ni wa kutoa. Mungu ni love. Na if you want to succeed, spirit of love, spirit of giving, spirit of relationship. Huna hiyo. Na Watanzania wengi, watu wengi tunashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu kila unachoplani kukifanya ni me, me and my life. Me, me and my life. Unajiangalia, sikia, leo nakupa siri ili ufanikiwe, think. Huu mradi unaotaka kufanya, hii biashara unayotaka, anza kuangalia nitawagusa kina nani, hii kazi yangu itawagusa kina nani, ninaenda kuimpact life vipi, ninaenda kugusa jamii vipi. Hivyo ndio success hiyo. Na Mungu anaona, unajua hata usiposema iingie. Unajua anasema hivi, anaangalia moyo. Anaangalia nini? Sasa the way you design to do things, unataka kufungua saluni, acha kuwaza hii saluni itaanza kunipa faida hii. Hapana, nitawatengeneza watu vizuri, watu watapendeza. Yani nataka watu wakienda kanisani wawe wa smart. Yani weka Hiyo kwenye jamii, weka how you're going to impact humanity. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of love and partnership iwe kwenye kila jambo unalotaka kulifanya. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Ondoka kwenye kasaiko kadogo ka wewe na familia yako, nenda kwenye lisaiko likubwa ya kwamba hichi ninachokifanya kinagusaje wengine. Utashangaa, utashangaa jinsi ambavyo unafanikiwa kwa sababu hujajiangalia. Bwana asifiwe sana. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mwanadamu kunaendana na hivyo vitu vikubwa vitatu ambavyo viko kiungu. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba kwa nini Mtume Paulo alisisitiza sana kwa habari ya kuzaa matunda. Mungu unajua ametuleta na siku tunarudi lazima atuulize matunda ambayo tumezaa. Lazima uulizwe talanta. Si ndio mtumishi? Talanta ulipewa moja, mahesabu. Kama ulipewa mbili, mahesabu. Kama ulipewa tatu, mahesabu. Sasa kuzaa matunda, kuwa productive kwenye hii dunia ndio ile kufanya great kufanya mambo makubwa. Nataka nikwambie Paulo alisema nini. Na Paulo alikuwa anawasisitiza sana. Akienda kwa Wakolosai atawaambia the same thing, akienda kwa Waefeso anawaambia the same thing, akienda si kwa nani anawaambia hicho hicho. Hakutoka nje ya hicho Paulo. Sikia, hebu naomba ufungue na mimi Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9 anasema hivi wakati tunamalizia. Kwa sababu hiyo sisi nasi, nataka anasema hivi, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Sasa siwaombei. Angalia, Paulo kila mahali aliwaambia pia Waefeso the same thing. Nenda kasome kwenye Efeso 1 kuanzia 17 mpaka 20. Aliwaambia mimi siwaombei. Paulo alikuwa akienda mahali akiwaangalia. Sasa mimi sikuombei utajirike, mimi sikuombei upate hiki waka kile. Mimi nikiwaangalia kuna jambo ambalo nawaombea. Angalia hata kwa Wakolosai anawaambia nafanya maombi na dua kwa ajili yenu ili nini? Anasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kwa nini anapenda kuombea watu hivyo? Ili uondokane na ujinga, wache kufanya mambo kikawaida. Sasa angalia kinachotokea nini pale kwenye Biblia yako kuna semicolon. Akimaliza rohoni kuna nini kinafuata? Kuna alama gani inafuata? Hamna alama yote. Ipo alama gani? Ina alama gani? Semicolon, ding ding. Maana yake kinachofuata ni definition. Nini kitatokea? Bwana asifiwe sana. Anasema ninawaombea maarifa, mjazwe maarifa. Si ndio ile knowledge of God? Si ndio hiyo jamani? Kumjua Mungu ndio kufanikiwa. Anasema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Aha, nini kitokee? Ili moja, muenende kama ulivyo wajibu wenu. Mwache kurukia rukia vitu vya wenzenu. Mwache kudandia dandia vitu visivyo vyenu. Kwa sababu nikiwaangalia nyie mnadandia dandia kwa sababu unaona mwingine kafanya kile na wewe unataka kufanya, kwa sababu kafanikiwa hapa na wewe unataka kufanikiwa, unachukia wengine waliofanikiwa. Sikia, wewe kafanikiwe kwenye eneo lako. Sasa mimi unatakiwa wewe ni hekima na maarifa ya kiungu ili utulie kwenye eneo lako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini la pili anawaambia nikiwaombea hayo mtampendeza Mungu, mtaacha utoto, mtaacha kujikondakti kijingajinga, mtaanza kumpendeza Bwana na kufanya mambo harufu ya Kristo popote mlipo. Hamuhitaji kuwekewa mikono nyie, hamuhitaji kutolewa mapepo nyie, mnachohitaji ni akili ya kiungu. Paulo ndio anawaambia. Bwana asifiwe sana. Lakini anawaambia namba 3 ambayo ni very important, ndio ile sasa kufanya mambo makubwa. Anasema mkizaa matunda kwa kila kazi. Kuzaa matunda, kazi yako ionekane. Unanisikia Loveness? Kazi yako ionekane na kuheshimika na iwe na impact. Lazima uwe na knowledge ya kiungu. Lazima umjue Mungu unayemtumikia. Anasema mkizaa matunda kwa kila kazi na kuzidi sana katika maarifa. Ndio success. Ndio pale Daniel anasema wanaomjua Mungu wao Watakuwa strong na kufanya mambo makubwa. Sasa watu wanataka kufanya mambo makubwa kwa shortcut. Hamna shortcut. Watu wanataka kufanya mambo makubwa, anataka kuombewa, hauwezi kuombewa. Ukitaka kufanya mambo makubwa, ongeza nguvu ya maarifa ya kiungu. Kwa sababu gani? Wale wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho. Na Roho Mtakatifu akikuongoza, atakufundisha namna ya kufanya. Ukisoma kwenye Zaburi ya 8 mstari wa 32, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likiwa pamoja nawe. Kwa hiyo ili kufanikiwa, ili kufanya mambo makubwa, ni lazima another principle ya kiungu, another, hiyo ni ndani ya winning concept. Ile the other time tuliongelea kuhusu prayer technique. Leo tumeongelea kuhusu kumjua Mungu, the knowledge of God. Hakuna, ndio maana Mungu anasema, sikia anasemaje katika ile Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Umaskini, maarifa. Kutokufika kwenye levels ambazo Mungu ametuandalia, maarifa. Mungu anatumia situation, circumstances, anatumia watu. Mungu anatumia positions kukufanya uexcel. Sasa tatizo ni nini? Umeketi kwenye position unaanza kushangaa, hutumii knowledge, huna tofauti wewe ya anayemjua Mungu na asiyemjua. Wote mko tu kwenye group moja. In fact, mara nyingi unakuta walokole wengi, watu wanaomjua Yesu wanatuaibisha. Wanaaibisha kwa sababu ya vitu wanavyovifanya, vitu vya ajabu ajabu tu. Wewe unatakiwa una excel, unatoka, yani unakuwa kama Huramu nje, kwa sababu you know God. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nasikia niliwahi kufundisha mahali nikasema Yesu aliwahi kulia mara mbili tu kwenye Biblia. Mara mbili tu. Mara ya kwanza alilia rafiki yake Lazaro alipokufa, ndio alilia. Mara ya pili alilia Yesu alipoingia Jerusalemu. Na akilimliza nini Jerusalemu? Aliangalia wale watu akaona ujinga. Watu hawatambui siku ya kujiliwa kwao. Watu wapo kiolela, ujinga. Yesu akaangua kilio. Kama Yesu aliweza kulia kwa sababu ya ujinga wa Yerusalemu, kwa sababu ya wao kutokutambua maarifa hawakuwa nayo, hawakujua ni majira imefika ya kujiliwa na kuokolewa, hawakujua. Yesu akalia. Leo nikuulize, hivi Yesu akikuangalia kwenye maisha yako, hivi anafurahi? Hivi Yesu akikutizama ana enjoy, ana smile kwamba I say li king langu, li toto langu lina maarifa, linafanya mambo makubwa, linaelewa kwamba ni majira mapya, linajipanga, linafanya mambo, anafurahi? Au tunamfanya Yesu akituangalia anakuwa kama alivyoangalia Yerusalemu na kuhuzunika? Mungu atupe neema sana katika majira haya mapya. Manake it is serious, na nawaambia kabisa, it is time. It is set time, appointed time, kwamba sasa hivi lile neno la Ayubu 19:25 aliyesema mtetezi wangu yu hai na iko siku atatembea juu ya nchi. Naomba nikuhakikishie ile siku imekuja, ni sasa. Jamaa anatembea juu ya nchi, ni sisi tu. Ukienda kwenye Isaya 33 mstari wa 10 anasema sasa nitajiinua, sasa nitajitukuza, sasa nitakuwa juu. Sasa ni sasa. Yaani majira iliyoamriwa ni sasa. Yaani ni saa hii. Kazi kwetu. Simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tupe wimbo Henry. Simama juu kwa miguu yako, tuombe kidogo. Majira ni sasa, si kesho. Maana kuna watu wanasubiri majira kesho. The set time is now. The appointed time is now. Kuna watu nilisema, mimi nilitangaza Januari nikasema hivi, huu mwaka wa vituko jamani. Huu mwaka wa vituko. Kuna watu tutakapokuja kwenye ile ibada ya kushukuru kama nsi, mtashangaa watu watakuwa wanaongea madudu ya kama nsi. Lakini kama utakuwa umechukulia poa zile messages, utakuwa unaona watu wakisema kama nsi.